Kugawanishwa kwa vikundi tofauti, ama tuanze kupewa porojo ya kuharibia Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta jina yake. Hata yeye hajafurahi akisikia kuna shida Mount Kenya. Vile nimekuja na miradi hapa ya leo ya mayai, ya kuku za mayai, ya maziwa, miradi ya avocado, kwa sababu mlinichagua, si ni kwa sababu nilitukanwa nikaleta. Sijui kwa nini tumefika mahali tunadhani tukipiga makelele ndio watu watasikia. Hata nyumbani watu wanaongeleshana vizuri, unasema hapa nimeona umekosea, umekosea, turekebisha, na anasikia. Lakini lazima tupeane heshima ambayo inafaa. Ndio viongozi ambao wametumwa kutuwakilisha kule waende watuwakilishe. Kama hizo bills za kahawa wapitishe kule bunge, zifungue coffee exchange na zimalize hizi maloans ziko nazo zinatuletea shida. Ndio cooperatives kama watu wamekuja pamoja waweze kuuza kahawa kwa bei nafuu. Hiyo inaweza fanywa na wale ambao wamechaguliwa. Hiyo ndio kazi mliwapatia mlipotuchagua. Kuna wale wako bunge wapitishe sheria halafu wapelekee mkubwa, si ndio? Kila mtu ashikilie upande wake, na yeye pia ahimize wale ambao wamepatia kazi wafanye kazi ambao walipewa, sio kushinda kwa ma press conferences kila siku. Sasa kama minister ndio anatupatia press conference ya agriculture, anataka tufanye nini? Sisi tumesema tuna shida ya kahawa, na yeye anaenda kwa press conference anasema kuna shida ya kahawa. Sasa akisema nani, tutapeleka shida zetu wapi? Hatuwezi songa mbele kwa sababu ya makelele ama matusi. Hiyo haiwezi tupeleka mbele. Mimi sikutukanwa ndio nilete miradi hapa. Niliona shida ya watu wetu, naishi na nyinyi, nyinyi ndugu zangu na dada zangu na mama yangu ako hapa. Kwa hivyo kama hana pesa ya kahawa, mimi najua kwa sababu kitabu ako na nikienda nyumbani ananiambia hata mimi si kahawa yangu sijui nini nitakata miti. Namwambia hata wewe ngoja kidogo, tunaangalia. Tukue watulivu na tuangalie hii diversification. Tumeleta miradi hii tofauti. Ndio siku ile bei ya avocado itaenda chini, ya kahawa ikuwe imefanya nini? Imepanda juu. Ya kahawa ikienda chini, mayai nayo ikuwe, kila tukue na options. Tusikuwe tunaangalia upande mmoja kama wakulima. Mimi nawahakikishia kwamba message nitafikisha ya kwanza, ndio kuko na shida na tunatarajia task force irudi Kirinyaga, kwa sababu sisi wenyewe ndio tulifanya nini? Tuliwafukuza. Si mumenituma nimwambie warudi, wakuje waseme solution ile walikuwa wanatuletea ni gani, ndio tujue tutasaidika namna gani. Alafu ya pili, hata hiyo message ingine hiyo solution ikikuja, wacha mkubwa alete mwenyewe.